Siku moja nilikuwa naenda kwenye kipindi Mlimani TV. Brother hapa Gideon, simama Tony, simama. Huyu jamani mtangazaji wa Mlimani TV. Yes. Tumpigie makofi jamani, anafanya kazi nzuri sana. Yes. Unakaa na mtu hata hujui. Lakini nimeenda kule, yeah. Yaani Fadhili yuko busy, unakaa na mtangazaji wa Mlimani TV. Kwa heshimu kila mtu, si ndio? Usikae nakaa tu na mtu afu hujui ni nani. Kwa siku moja nikawa naenda kule nikakuta nimechelewa. Kwa hiyo ikabidi nichukue usafiri wa bodaboda kwa sababu najua safari ninayoiendea. Kwa hiyo unachukua usafiri unaoendea. Sasa cha ajabu ni kwamba katika usafiri huo pia kuna watu ambao wana usafiri huo huo. Utakutana na abiria wenzako. Kuna abiria wanafika mwisho, kuna abiria wanashuka njiani. Ndio nikawaambia kuna falsafa kwamba kuna aina ya watu mtaanza wote. Lakini kuna aina ya watu mtu ataishia njiani. Usijisikie vibaya. Kuna aina ya watu mnaanza nao safari ya kuelekea wapi? Bonyokwa, au kuelekea wapi? Mbezi. Lakini kuna watu wanashuka Kimara. Tunaelewana vizuri? Huwezi kumng'ang'ania, wewe si tuko wote gari moja. Kuwa gari moja sio shida. Shida anafikia wapi? Kula anakofikia ndio kunampa limit ya yeye kuendelea au kutokuendelea. Kwa hiyo kuna marafiki ambao watakuja kwenye maisha, utakaa nao sana kwenye maono. Kuna marafiki ambao wataishia njiani na usijisikie vibaya. Kazi yao ikiisha, waachie waendelee na maisha yao. Kwa sababu ukiendelea kuwang'ang'ania itakuwa ni effect kwako. Watakuletea mabaya.